Lebanon imezuia ndege ya Iran kuingia huko Beirut. Imeelezwa kuwa safari ya ndege ya Mahan Air ya Iran ambayo ilikuwa ikielekea Beirut ilifutwa kabla ya kupaa kwa sababu Lebanon haikutoa ruhusa ya kutua kwa ndege hiyo ya Iran. Lebanon ilizuia ndege ya Iran kuingia Beirut siku ya Alhamisi baada ya Israel kuishutumu Iran siku moja kabla ya kutumia ndege za kiraia kupeleka fedha kwa kundi la kigaidi la Hizbullah nchini Lebanon. Afisa mkuu mtendaji wa uwanja wa ndege wa kimataifa wa Imam Khomeini, Said Chalandri, ameliambia shirika la habari la Iran la Mehr kwamba safari ya ndege ya Mahan Air kuelekea Beirut ilifutwa kabla ya kupaa kwa sababu Lebanon haikutoa ruhusa ya kutua kwa ndege hiyo. Katika video iliyowekwa kwenye mtandao wa X na mwandishi wa habari anayeishi Iran na kuonekana kuwa taarifa za kuaminika na shirika la habari la Amerika VOA idhaa ya Persian, lakini abiria hao walionekana wakisubiri katika ukumbi wa abiria wa kuondoka uliotengwa kwa ajili ya mahujaji wa kidini, huku mtu mmoja akipiga kelele akielezea kusikitishwa kutokana na hatua ya kukwama kwa ndege hiyo kuondoka. Hata hivyo, hili limewashtua wapiganaji wa Hizbullah kwamba hili ni suala ambalo serikali ya Lebanon inataka kuondoa uhusiano wake na Iran kutokana na matakwa ya Israel. Mjumbe mwandamizi wa harakati za Hizbullah nchini Lebanon amekosoa jinsi serikali ya Lebanon ilivyoshughulikia mgogoro siku ya Alhamisi katika uwanja wa ndege wa mji mkuu wa Beirut, akisisitiza kwamba kudumisha mahusiano yenye mlingano na Iran ni kwa maslahi ya Lebanon. Ghaleb Abu Zainab, mjumbe rasmi wa ofisi ya kisiasa ya Hizbullah, ametoa taarifa hiyo katika mahojiano na kituo cha televisheni cha Almanar kufuatia maandamano yenye vuguvugu ambayo yalizuka kwenye barabara zinazoelekea uwanja wa ndege wa kimataifa wa Beirut Rafik Hariri kutokana na uamuzi wa serikali ya nchi hiyo ya Kiarabu kupiga marufuku kwa muda ndege za Iran kutua nchini humo. Abu Zainab anasema msimamo wa serikali ya Lebanon juu ya kile kilichotokea kwenye uwanja wa ndege huko Beirut kufuatia kukataliwa kwa ndege ya Iran iliyobeba abiria wa Lebanon kutua haukuwa sahihi wala wenye matumaini. Mkurugenzi mkuu wa usafiri wa anga wa Lebanon alisema kuwa walikuwa wamepanga upya kwa muda baadhi ya safari za ndege ikiwa ni pamoja na kutoka Iran hadi Februari 18 kwa kuwa walikuwa wakitekeleza hatua za ziada za usalama. Baadaye mchana, kundi la watu wa Lebanon walifunga barabara zinazoenda uwanja wa ndege wa Beirut na kuchoma matairi ili kupinga uamuzi wa Lebanon. Baada ya maandamano ya uwanja wa ndege, mamlaka zimesema zimekuwa zikifanya mawasiliano ili kurudisha abiria wa Lebanon walioachwa na ndege ya Iran kupitia shirika la ndege la Mashariki ya Kati lililoko Beirut. Matukio hayo yalikuja sanjari na vitisho vya Israel dhidi ya ndege za Iran kutua Lebanon. Msemaji wa Wizara ya Mambo ya Nje ya Iran, Ismail Baghaei, alisema kwamba tishio la utawala wa Israel kwa ndege za abiria zilizobeba raia wa Lebanon limevunja safari ya kawaida ya ndege kwenda uwanja wa ndege wa Beirut. Baghaei amelaani uvunjaji mkubwa wa mara kwa mara wa kanuni na sheria za kimataifa na ukiukwaji wa mamlaka wa kitaifa wa Lebanon unaofanywa na Israel. Hata hivyo, Israel imesema kwamba safari za ndege za abiria zinazotoka Iran huenda zikawa na watu wenye fedha ama silaha kwa ajili ya kuwapa Hizbullah ambao wataendeleza mapambano huko katika Mashariki ya Kati kwa kuishambulia nchi ya Israel, na hivyo wakaizuia kabisa Lebanon kwamba isiruhusu ndege za Iran kupaa hadi katika ardhi yake. Endelea kutufuatilia nasi tutakujuza mengi yanayojiri ulimwenguni. Naitwa Adam Hussein. Usisahau kulike, kucomment na kusubscribe chaneli yetu hii.